Ndani ya Serengeti Music Festival leo ikiwa kama ni day 1, tupo naye hapa ameshatinga viwanja hivi. Habari yako madam?
Nzuri.
Tumefurahi sana kuona uwepo wako siku ya leo.
Asante sana.
Hamasa gani kubwa ambayo umeiona kwanza kwa kuingia tu katika tamasha hili la leo?
Nimefurahi sana, nimekuja kusupport. Kuna watu wa BSS zaidi ya watano wa mwaka huu, wa mwaka jana, wa miaka mingine iliyopita, Sarafina, Frida Man, hawa wote. Kwa hiyo mimi kwangu mimi leo ni kama birthday.
Bwana, hata mimi mwenyewe nimeangalia mazao yako mwenyewe ambayo umeyapika leo yanafanya
Kitaeleweka siku moja, kitaeleweka, kitaeleweka.
Ndoto yako kubwa ni ipi kabisa? Maana hizi tunaona sasa, yani mipango mikubwa ni ipi kabisa kupitia
Ndio kama hii huwa inakuwa mikubwa, lakini watu wanachukulia poa, lakini inaanza kumanifest sasa hivi na it's gonna be bigger and better. Nimefurahi sana na ndio maana nimekuja kwa hivyo, kwa sababu one day wasanii wakubwa wote watakuwa kutoka BSS. Kitaeleweka, Mungu aniweke hai nilione hilo. It's gonna be that way.
Je, labda kuna kule idea labda tuwakutanishe wale wasanii wote wakubwa ambao washindi wakajenga crew moja kwa ajili ya kufanya makubwa zaidi?
Huwa wanakutanaga sana tu, afu kama uliona BSS finali mwaka jana, performance zote wote walikuwa ni wa BSS waliopita. It's happening, it's happening. Yani wanasemaga ndondondo si chururu.
Ndio. Watu wanasema kwamba kuna tofauti BSS ya miaka iliyopita na sasa hivi kuna utofauti umetokea katika mashindano. Utofauti gani ambao unauona mkubwa umejitokeza katika mashindano?
Utofauti ni kwamba watu wameanza kuelewa kitu. Watu wanaelewa tunaangalia nini, watu wanaelewa kwenye BSS ni kitu gani tuangalia. Watu wanaelewa kwamba BSS tunaangalia vipaji, hatuna longolongo, hatujali watu wanasema nini wala nini. Una kipaji utapita.
Ushindani ni mkubwa sana kwa vijana, siku hadi siku vipaji vingi vinajitokeza. Ugumu gani kwanza unaopitia madamu ukiwa kama jaji, tena main jaji?
Ugumu ni kwamba vipaji vyote viko sawa, yani ni vigumu kuchagua kati ya vipaji vikuu vizuri vyote ambavyo vinafanana, kuchagua kimoja, hiyo ni ugumu zaidi sana. Yani ya.
Muda mwingine labda unahisi unakuwa na mkwazuko labda unapofanya maamuzi, labda wengine wanasema unafanya maamuzi kupesu upendeleo, lawama, nini, shutuma kwa watu, huwa unazipokeaje? Unawashauri vipi kwanza na Watanzania katika support ya muziki kama ile?
Ukiwa unafanya vitu vizuri usitegemee kwamba utasifiwa kila kitu, watasema vitu vingi, lakini I don't even care. I know what I'm doing and I know who I am. Period.
Kwa tuende tukauzungumzie muziki wetu kiujumla, maana vijana nao ambao unawazalisha wewe baadaye wanakuja kuingia katika industry ambayo imejumlisha wasanii mbalimbali. Unauonaje kwa sasa hivi muziki wa Tanzania kiujumla?
Tunafanya vizuri sana. Nakumbuka mimi nilipoanza kazi zangu tulikuwa tunaleta wasanii kutoka Kenya kuja ku entertain kwenye events zetu hapa na pale, lakini sasa hivi kadri muda unavyoenda hatuhitaji kuleta msanii kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo muziki Tanzania unafanya vizuri sana kushinda Uganda, kushinda sehemu nyingine yote. Kwa hiyo kama ukiangalia na wewe utaona kwamba ile kuleta wasanii wa nje imepungua sana, tunajitosheleza. Kwa hiyo it's getting better and better.
Zamani ulikuwa unajitoa sasa, madam ni mtu ambaye hujulikana, mwanzilishi mmoja wa waasisi wakubwa sana wa muziki wetu. Je, kuna support yoyote ile kwa upande mwingine labda wa serikali katika kuunga mkono kuzalisha vipaji vipya?
Naona nitakuwepo
Lakini tunategemea siku moja BSS tuione wapi kwa kubwa zaidi?
Africa
Afrika nzima.
very soon.
Kutakuwa na mashindano ya kutafuta mshindi wa BSS kwa Afrika nzima.
Sasa naomba nikuambie kitu, kwa sababu mashindano kama haya kwa sasa hivi watu tu hawapendi kuongea kwa sababu hawapendi kusifia vitu vizuri. Mashindano yalikuwepo ya Tusker Project Fame hayapo, mashindano sijui ya Got Talent hayapo. Mashindano peke yake ya stage kama yetu hii ambayo yapo East Africa ni Bongo Star Search peke yake, unanielewa? Lakini watu hawapendi kusifia vitu, wanapotezea, wanataka kuongelea pale ambapo ukipata kikwazo kidogo. Lakini we are the biggest show in East Africa right now. Tunaangaliwa Congo, tunaangaliwa Uganda, tunaangaliwa Rwanda, tunaangaliwa Kenya. Haya mashindano ya aina hii ambayo yalikuwepo kama nilivyokuambia Tusker Project Fame hayapo, yalikufa, lakini sisi tupo. Kwa sisi wanasema mcheza kwao utunzwe, lakini tunaweza tusitunzwe hapa kwetu, lakini tunatunzwa sehemu nyingine sana. Tukienda sehemu nyingine, tukisafiri, tunaona vile watu wanatu appreciate, kwa sababu Star Times inaonekana nchi nyingi sana Afrika. Yeah, we're big, we're big, we're getting bigger.
Okay, tuende tukamalizie madam. Tunakuwa washauri wasanii wote wa muziki Tanzania kiujumla nao ambao wanaingia katika muziki wa Tanzania, kipi bora ambacho wafanye ili tuweze kuhudumisha muziki wetu siku hadi siku zidi kwenda mbele?
Wazingatie kwenye Kujituma, kuwa na discipline, unlike kufanya tu kiki, kwa sababu kiki inaisha kwa muda mfupi. Watu wahakikishe wanafanyia kazi vipaji vyao. Yeah.
Asante.
Yani discipline is everything katika mziki.
Kuandaa labda kuweka wasanii ambao tayari wametini watu ndio maji kuonyesha vitu vidogo vidogo ambavyo hawaendi sawa, yani kama ushauri, counseling hivi.
Sorry?
Yani kwa mfano nyinyi waasisi wa mziki ambao mna uelewa mzuri sana kuhusiana na mziki mzuri, je, kuna uwezekano wa kuwakutanisha wasanii wote ili kuweza kama kuwafanyia huduma, sio nisemeje hapa, ya ubora?
Wasanii nawajua na wasikia.